Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma baad, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Niashirie, kipindi ambacho kinawajieni kila siku ya Alhamis saa 3:30 jioni ama usiku. Lakini niwie radhi ama naombeni radhi watazamaji wetu kwa kuanza kuchelewa kwa sababu zisizoepukika, lakini alhamdulillah tumeweza kufika studio zetu salama salmin kwa ajili ya kuwasilishia mada nzuri sana. Na leo kabla sijazungumzia mada ambayo tunazungumzia leo, tunaye studioni Sheikh wetu ambaye alikuwepo katika vipindi vya nyuma vya Niashirie, Sheikh Ahmed Aman. Nipe nafasi Sheikh uwasalimie watazamaji wetu kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, mada ambayo tunaijadili siku ya leo, mada ambayo tunazungumzia siku ya leo ni mada muhimu sana tena katika swala la mwanamume kuolewa, swala la mwanamume kuoa mke zaidi ya mmoja. Je, ni mwanamume gani ambaye anapasa kuoa mke zaidi ya mmoja? Imma ni wanaume wote ama kuna watu ambao wamepewa nafasi maalum. Je, mwanamume ambaye anataka kuongeza mke wa pili ama watatu, ni sababu zipi ambazo anafaa kuzifuatilia kujua, je, hapa mimi nimefikia kuoa mke wa pili ama ni sunna tu, ninapojisikia nitaoa, ambapo sijisikii? Ni sifa zipi za huyu mwanamume ambaye anafaa kuoa mke zaidi ya mmoja? Nipe masikio yako kutoka moyoni, wala sio masikio yako ya kawaida ambayo maneno yataingia na huku na kutoka na huku. Na ndio maana tumemleta hapa Sheikh wetu Sheikh Ahmed Amana kwa ajili ya hilo. Sheikh, karibu sana. Nikupatie kwanza tena fursa nyingine na nikushukuru kwa kuja. Najua ilikuwa ni emergency kama nilivyotangulia kuwazungumzia watazamaji wetu. Swala la kuongeza mume katika kipindi ambacho mwisho wewe kuja, tulizungumzia na kuna neno ambalo lilitumia, neno ambalo ndio limetufanya tufike hapa, kuwa sio kila mwanamume anaweza kuongeza mke wa pili ama watatu ama na wanne. Je, hili swala hili kuna sifa zipi ambazo tunafaa kumwangalia mwanamume tukajua huyu anafaa kuongeza mke wa pili? Kwa sababu tayari mada ya leo ni hawa ambao tayari wameshaoa, pengine anataka kuliendea jambo la mathna, ama pengine ameingia lakini anaona matatizo chungu nzima ambayo yapo, labda pengine hana sifa ama labda ni sunna tu. Ni vipi hasa Sheikh?
Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jambo la kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai, tukawa na afya njema, tukafika tena sehemu hii katika kipindi kingine. Ni kweli kwamba mara ya mwisho tulizungumza tukasema sio kila mwanamume ambaye anastahiki kuongeza mke. Hili ni jambo la uhakika kabisa. Dini yetu ya Kiislamu ni dini nzuri sana, ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea mambo mengi sana. Ndio dini peke yake yenye fikhi.
Ndio.
Hutopata dini nyingine ambayo ndani yake watu wana vitabu vya fikhi, na vitabu vya fikhi ndivyo vitabu ambavyo vinatunga sheria ya maisha yetu.
Tayeb Sheikh.
Sasa katika kila jambo la Uislamu linalowekwa huwa linawekwa kisha likawekwa na sababu zake.
Tayeb.
Kwa mfano sisi tunaambiwa tutawadhe, lakini pale tunapokuwa mtu ni mgonjwa, mtu asikie baridi, mtu yuko sehemu aishi zenye barafu, huyu atakiwa akashike tu maji.
Ndio.
Kuna taratibu na namna yake. Hizi utazipataje? Kwenye fikhi. Sasa tukirudi kwenye neno letu ni kwamba ni kweli kwamba sisi Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala wanaume ametupa nafasi ya kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne.
Tayeb.
Na hili haswa ndilo linalotakiwa. Yaani kule kuoa mke mmoja ni baada ya kuwa wewe huwezi. Haswa
Tunavyotakiwa ni tuanze na zaidi ya mmoja.
tuwe na zaidi ya mmoja,
Wanaume mnasikia jamani eh?
kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amewaumba wanawake duniani kuwa wengi.
Naam Sheikh. Tayeb.
Na haya ukitaka kuyafahamu hata usitizame wanadamu, wewe nenda kwa wanyama tu.
Ndio.
Utaona fahali moja la ng'ombe liko katika zizi, kuna wanawake karibuni 20.
Kweli kabisa.
Jogoo mmoja katika nyumba kuna makoo karibuni 10. Ukienda yani katika kila sekta ya viumbe Utaona kwamba mwanamume akiwa mmoja ameongozana na wanawake wengi.
Tayeb.
Kwa hivyo ni katika maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba akamtengeneza mwanamume kwamba nafasi yake ni hiyo. Lakini sisi binadamu tuko tofauti na wanyama. Walakad karramna bani Adam.
Ndio.
Wanadamu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa utukufu, akawatofautisha na viumbe wengine. Sasa je, huyu mwanamume anayetaka kuoa zaidi ya mke mmoja ni mwanamume wa aina gani? Tunatakiwa tuoe zaidi ya mke mmoja kwa sababu kule kuwa wewe wabaki na mke mmoja ni kule kwamba wewe umejitilia mashaka. Allah aliposema fa in khiftum alla ta'dil fawahid, ukiwa unajitilia mashaka kwamba wewe huwezi, basi baki na mmoja.
Uweze ikiwa unajitilia mashaka.
Ukiwa yani wewe una wasiwasi, una mashaka, hujiamini kwamba mimi sitoweza kufanya uadilifu, hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema baki na mmoja.
Tayeb.
Kwa hivyo utaona kwamba kilichoanziwa na kilicho ni ile kwamba tuoe wake wawili ama watatu ama wanne, lakini huku mwisho tumewekewa sharti, huku kuoa zaidi ya mke mmoja kwa mujibu wa utangulizi wa aya ya Qur'ani.
Tayeb.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka sharti, na sharti lenyewe Allah aliloweka hapa ni la uadilifu. Yani mwanamume ni sharti awe mwadilifu, ndio huyu anaweza kuruhusiwa kuwa na zaidi ya mke mmoja.
Tayeb. Sharti ni uadilifu.
Uadilifu kwa mujibu wa aya ambayo ipo katika surati Nisa hii ambayo nimeizungumza, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka sharti hapa kwamba fa in khiftum alla ta'dil, mpaka uweze kuwa mwadilifu.
Tayeb. Hii sifa kwa mwanamume ambaye hajaingia kwenye ndoa ama ambaye ameshaingia analiwaza swala la kuongeza mke wa pili ama watatu ama wanne. Sifa ya uadilifu mwanamume atajijuaje kwa mimi nina sifa ya uadilifu wakati sijaingia kwenye ndoa hiyo, kwa sababu sina cha kunipima kipimo hapa bana, acha nijaribu niingie nione na uadilifu ama sina. Nitajuaje kwa mimi nina sifa ya uadilifu?
Kwanza, uadilifu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila Muislamu.
Tayeb.
Kwanza kabisa, ili wataka tujue, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuwe waadilifu.
Ndio.
Kwa hiyo muumini yoyote anatakiwa awe mwadilifu katika kila sekta ya maisha yake.
Ndio.
Una watoto, lazima uwe mwadilifu juu ya watoto wako.
Tayeb.
Una wazazi, lazima uwe mwadilifu juu ya wazazi wako. Una ndugu, lazima uwe na uadilifu juu ya wazazi wako. Una wafanyakazi, lazima uwe mwadilifu juu ya wafanyakazi wako. Una majirani na kila sekta. Kwa hiyo amri ya uadilifu hili si jambo la khiari.
Tayeb.
Sasa unapokuwa na mke wataka kuongeza mke, lazima uwe mwadilifu. Sasa uje kwamba nitajijuaje kwamba mimi naweza kuwa mwadilifu?
Asa, ndio.
Hizi sifa za uadilifu ni zipi?
Tayeb.
Wanawachuoni wakatufafanulia katika hili jambo. Kwa kuwa tuna muda mfupi sana, nitaizungumza lugha moja nyepesi sana ambayo nilifundishwa na marehemu shekhe wangu mmoja.
Sawa sawa. Tayeb.
Aliniambia hivi, nilimuuliza siku moja, hebu shekhe niambie, mtu ili ajijue au aweze kuwa yeye mwadilifu, hii mtu kwamba mimi nataka kuwa na mke zaidi ya mmoja, yawaje, mimi sifa zangu nzipi? Akanambia, mwanangu, mimi nitakwambia maneno mawili tu, yashike haya, haya yatakutosha kufafanua kila kitu. Asema mtu ambaye anatakiwa aongeze mke lazima awe na utu, kisha awe na kitu,
Awe na utu, awe na kitu.
kisha awe na kitu. Kwa maana ya kwamba tukianza kuzungumzia utu ni nini, maanake hili ni neno la ndani.
Hapo sasa ndio. Ndio.
Yani lazima we ujijue kwamba mimi nina mke mmoja, huyu mke wangu mmoja naweza kumtosheleza kitandani. Hii ndio maana yake.
Ndio.
Isiwe kwamba wewe wataka kuongeza mke mwingine, huyu mwenyewe wakaa mwezi mzima mwalala mzungu wa nne, sasa watafuta mwingine wa nini?
Ndio.
Huyu humwezi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ndio sifa ya utu, kwamba ujipime mwenyewe kwamba mimi naweza, kwa sababu challenge iliyopo katika mtu kuwa na zaidi ya mke mmoja, yani wewe ujijue kwamba mapumziko yako madogo.
Naweza. Okay.
Kwa sababu leo mimi naweza rudi nyumbani na mke wangu mmoja tu mimi. Nikifika pale nyumbani nikamwambia mke wangu, nimechoka leo nilikotoka huko. Mume wangu lala, ngoja mimi nikakuwekea maji ya moto, nikukande, nikuwekee mafuta, nikufanyie massage. Najua mume wake umechoka.
Ndio.
Lakini utakapokuwa na mke zaidi ya mmoja, ukileta lugha hiyo pale nyumbani, neno la kwanza utakaloambiwa, wachoka ukiwa kwangu kule uchoke, hapa hakuna kuchoka.
Kule uchoki.
Sasa jipime kwamba naweza, utu unao.
Waeza baba. Utu.
Hiyo ndio lugha ya utu. Yani huyu Mwalimu wangu alitumia lugha ya mafumbo.
Ndio.
Nimejaribu mimi kuiweka wazi, lakini uwe na utu.
Sawa kabisa.
Ukijiona kwamba mimi naweza, basi ingia. Huwezi acha, kwa sababu utakwenda kuleta matatizo, ima kote, ima kuna upande utakuja kuletea matatizo.
Sawa sawa. Utaleta tabu bure. Aha. Sawa.
Sifa ya kuwa na kitu maanake ni nafasi ya kuangalia hao wanawake. Wewe una mke wako mmoja, mpaka atoke ende akahangaike auze vitumbua na bajia, ndio pale nyumbani watu wale. Wewe wataka kuongeza mke wa pili kwa ajili ya nini? Jitizame kwamba je, mimi naweza kumhudumia huyu? Nimemuweka kwenye nyumba mahali pazuri, anakula vizuri, anavaa vizuri, anachokitaka kutoka kwangu anakipata, kisha ndio mimi nitafute mwingine wa kuongeza.
Sawa sawa.
Huyu mimi simuwezi, mahitaji yake siwezi kuyatimiza, mimi natafutaje mke mwingine?
Kabisa.
Hizo ndio sifa ambazo wanawachuoni wameziweka kwamba mtu awe na utu na awe na kitu, kwa sababu kule kwamba wewe una zaidi ya mke mmoja unaingia katika mtihani, tena mtihani mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi yake maarufu sana amesema, man kanat lahu mraatani, yoyote atakayekuwa na mke wake wawili.
Sawa sawa.
Na hii imechukuliwa kutokana na mwanzo wa mazungumzo ni wake wawili, lakini waweza kuwa watatu, waweza kuwa wanne, wote wanaingia katika hadithi hii. Mtume anasema famala ila ihdahuma, akalemea kwa mmoja wao. Ushaoa wake wawili, kisha katika kule kukosa kwako utu, huyu we huwezi kumwambia. Kuna watu waoa, akeshaoa akawa kule kama mwizi, yani kule alikooa kamchukua mtoto wa watu kamuweka, enda akiibaiba aingia, yani kama mtu ambaye afanya uzinifu wa kisasa ye, huku ndio anakokwenda akawa.
Ndio.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kishalionya hili kwamba akasema kwamba ikiwa mtu atakuwa na mke zaidi ya mmoja, kisha mtu huyu famala ila ihdahuma, akalemea kwa mmoja wapo, ikawa huyu ndio ambaye amelemea kimapenzi, amelemea kimatumizi, amelemea kila jambo. Jaa yaumul qiyama, mtu huyu atakuja, yani atafufuliwa siku ya Kiyama, washika maila, yani mtu atakuwa atatembea hivi ubavu ubavu, Yani huyu anaonekana, watu wakimwona yule, mbona yule jamaa tembea, huyu bwana alikuwa na zaidi ya mke mmoja, akawa amelemea katika mke mmoja.
Bega moja liko chini. Subhanallah.
Sasa lazima ujipime kwamba wayaweza haya.
Usitutishie sana Sheikh.
Siwatishii, nawaambia kweli. Na alafu nataka nitoe faida hapa.
Ndio.
Ukimuuliza Muislamu yoyote kwamba ni mke gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda, atakwambia Bi Aisha. Na hata ukitizama sera nyingi zinazozungumzwa kuhusu wake za Mtume zinamtaja Aisha. Kwa hiyo kwanza tujue kwamba halizungumziwi jambo la kimapenzi. Yaani katika uadilifu hakuzungumzwi mapenzi.
Ndio.
Mapenzi ni kitu ambacho kila mtu ana toni yake anayoipeleka, na ndiyo nyimbo itakayoimbwa kutoka na toni.
Okay.
Na hili aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu yeye pia alijiona, ya Rabbi, mi siwezi, mimi nimelemewa na mapenzi na Bi Aisha, mi nitafanyaje? Allah subhanahu wa ta'ala akalijibu hili kwa uwazi, akasema walan tastatia an ta'dila baina nisai walau harastum, hamutoweza kufanya uadilifu kwa wake zenu hata mkijitahidi kiasi gani.
Kabisa.
Hapa Allah anamaanisha mapenzi,
Sio ule uadilifu wa utu na kitu.
sio uadilifu wa utu, ni kwamba mapenzi, yani kwamba wewe huwezi, mwanadamu,
Roho yako iko yani inampenda,
watoto wako tu, mtu aweza kuwa umezaa tu watoto wanne watano, lakini kuna mtoto mmoja ambaye utakuwa na pengine kwa sababu anajipendekeza kwako.
unampenda zaidi.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuzungumza maneno haya akaonya, akasema fala tamilu kullu maili, musilemee upande mmoja. Fatadharuha kalmuallaka, yule usiyempenda ukamfanya kama ni kanzu iliyotundikwa kwenye mti.
Subhanallah.
Yupo tu yeye aitwa ni mke wa fulani, mke wa fulani, hapitwi, haulizwi, hafanyi hivi.
Lakini hakuna lolote.
Kwa hivyo uadilifu ni kitu muhimu sana, na wewe ni kujipima kwamba je, mi naweza ukaingia kwenye vita hiyo, kwa sababu ni vita. Yani kuoa zaidi ya mke mmoja ujue umeingia vitani.
Ndio.
Mimi binafsi yangu mtu akija akinishauri akaniambia, shekhe bwana, mimi nataka kuongeza mke, nitamwambia usioe. Ni vita, ni vita. Sasa utaiweza hiyo vita, ingia we mwenyewe.
Ingia.
Ukitoka hapo sasa, mimi bwana nilishauriwa na mtu fulani, alinishauri kimakosa. Ni vita ambayo Ukweli wanaume wengi na washinda.
Subhanallah. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Sheikh Ahmed Amana. Nambari zetu za simu ziko wazi. Ukiwa na swali kuhusiana na mada hii, muda ndio huo unatukimbiza. Ukiwa na swali ungependa kuuliza kuhusiana na mada hii, ni mwanamume gani ambaye anastahiki kuongeza mke zaidi ya mmoja, unaweza ukapiga simu ama ukatuma WhatsApp kupitia namba ambazo utaziona hewani na utaweza kusoma jumbe zako. Sheikh, tuendelee mbele katika swala hili la mwanamume kutaka kuongeza mke zaidi ya mmoja. Je, ikiwa ama kwa mfano, ngoja tumpate mtazamaji kwanza.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bin Ali, unaongea na Ramadhan bin Ali hapa.
Nani bin Ali?
Ramadhan.
Halo.
Hello.
Naam, tunaongea na nani akhi?
Akhui, unaongea na Ramadhan Ali, napatikana Temeke hapa.
Naam bin Ali, karibu.
Asante bwana. Kwanza tukupongeze
Ndio.
kwa kipindi tunakifuatilia vizuri na tumpongeze shekhe wetu hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema yeye na familia yake.
Amin.
Amin.
Amin, amin ya Rabb.
Sisi tumo katika kundi hilo bana la wake wawili.
Na tayib, safi sana.
Kwa hivyo katamala vizuri kabisa shekhe wetu. Lakini kuna jambo ambalo nataka atusaidie
Aha.
kwa baadhi ya wanaume. Asubiri agombane na mkewe mkubwa, amtamkie maneno kwamba wewe dawa yako ni ndogo, subiri nitakuongezea mke wa pili. Je, hapa hukumu iko vipi? Imesimama vipi hapa? Kwa sababu una kwamba ana mke mmoja mume, lakini inafikia hatua sasa tafrani ndani ya nyumba, kagombana na mke wake, anakuja kumtamkia maneno kwamba wewe dawa yako ni ndogo tu, subiri mimi nitakuolea mke wa pili.
Rudia tena. Ndio. Ndio.
Sasa hili jambo kwa kweli huwa linaleta ukakasi mkubwa, na katika mafundisho hatujafundishwa vile, kwa sababu inatakiwa hata kama umemficha mke kuoa, lakini kuwe na amani ndani ya nyumba, uwe na uadilifu unaotakikana ndani ya nyumba.
Ndio kabisa.
Wengi wao wanasubiri kwanza ugomvi ndani ya nyumba, ndo anamwambia mke subiri, mimi nitakuolea mke mwingine. Hili limesimama vipi katika hukumu?
Sawa sawa bin Ali, shukran sana. Sheikh atalijibu hilo na atalizungumzia inshallah.
Asante sana Jeff.
Bin Ali ameongea nukta muhimu sana. Je, hili nalo vipi Sheikh? Kwanza umemwelewa Sheikh anasema kuwa wakikosana kidogo tu nitakuongeza.
Sana nimemwelewa vizuri sana na sana sana sana.
Sheikh, tutalijibu ile tupate mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum tena. Haya, tusubiri basi Sheikh alijibu hili swala alafu tutapokea simu ya pili. Sheikh, kwa kifupi tu, Sheikh wetu hapa ametoa tambii muhimu sana.
Mimi ningelipenda nizungumze maneno ambayo yatakuwa ni majawabu ya maswali yote yatakayoulizwa kuhusiana na mada hii.
Ndio.
Maneno yangu ni haya. Kuna aina tatu za wanaume ambao wanaongeza wake.
Aina tatu za wanaume.
Aina tatu za wanaume kwa mujibu wa uchambuzi wa wanawachuoni. Ziko aina tatu za wanaume wanaoongeza wake.
Tayeb.
Ukiwajua hizi aina tatu za wanaume hutopata matatizo sana, na utakuwa una majibu ya kila linaloendelea katika jambo hili.
Tayeb.
Mwanamume wa kwanza anaoongeza mke, na ndiye mwanamume ambaye anayo sifa zote za kuongeza mke, ni mwanamume ambayo anayo sababu ya kuongezea. Nitatoa mfano. Mimi nimeoa, nimeishi na mke wangu, tumemaliza miaka 10. Mke wangu hazai, hapati mtoto, na nimejaribu kuhangaika na hivi na hivi, tumeambiwa kwamba bwana hana kizazi.
Tayeb.
Sawa. Kwa hivyo bado mimi mke wangu nampenda, hajanikosea kitu, lakini mimi bwana naamua kuongeza mke wa pili kwa sababu nipate mtoto.
Sawa.
Kwa hivyo mimi nimeshajihakikishia kwa kujipima, nikajiona mimi niko sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sababu inaonifanya mimi nikaongeza mke, nataka kizazi.
Sawa.
Mimi naongeza mke kwa sababu zipo kasoro hapa nyumbani zozote zile ambazo mimi naziona, mke wangu anazaa, anafanya kila kitu, lakini zipo kasoro za kibinadamu ambazo naona bana, nitafute mahali pengine, huyu nisimuache, niendelee kuishi naye, tumezaa, tumefanya, lakini nitafute hivi.
Kwa hiyo mtu ambaye wa kwanza ni yule ambaye anaoa kwa sababu anazo sababu za kuolea.
Kwa sababu. Tayeb.
Mara nyingi mtu huyu humkuti na matatizo ya aina yoyote katika ndoa yake, kwa sababu jicho lake litakuwa linaiangalia ile sababu.
Tayeb.
Kwa mfano, alikuwa anaoa kwa sababu azae, amepata watoto kwenye mke mwingine. Kila akirudi huku, kwa sababu wanawake hawakubali swala hili, wala usidanganywe kwamba kuna mwanamke atafufuka kwamba yeye atakubali. Ikiwa kina Bi Aisha na kina Bi Sara wake wa mitume, mke wa Nabii Ibrahim, si tuenda hija, ile hija yote ni hivyo wanawake ukiisoma. Ikiwa wale hawakuweza kulikubali hili, hawawezi kukubali wake zetu. Lakini sasa nimerudi nyumbani, nimetukanwa, nimesukumwa, nimepigwa, nimefanywa hivi, lakini mi naangalia kwamba bwana, maumivu yote ninayopata, lakini mimi nimepata watoto.
Tayeb.
Kwa hiyo mimi nitaishi na mke wangu, atakachoniambia he wallah, sawa, najua ni wivu tu, najua ni nitamchukulia ikiwa ninayo sababu.
Tayeb.
Kwa hiyo mimi nitakuwa naona kwamba ni kilichokuwa nikikitafuta nimekipata. Mwanamume wa pili anaoa kwa sababu ya umalaya, lugha nyepesi nitakayozungumza, hakuna kitu kingine, hajatulia.
Tayeb. Hajatulia.
Sasa yeye kwa sababu eti yeye hataki kuzini, kwa hiyo anamuona mwanamke, anamtaka mwanamke, anamuoa mwanamke. Mtu huyu akimaliza tu shughuli zake anaanza kujilaumu, kwa nini mimi nimefanya hichi kitu, kwa nini nimeoa?
Kwa nini nimeoa?
Anaanza kujilaumu.
Ndio.
Mtu huyu huwa mara nyingi sana hakai na huyu mwanamke, ataanza kumtafutia visababu huyu.
Anaoa na kuacha, anaoa na kuacha, pengine inaweza ikawa sifa hii.
Na mtu wa mwisho ni mtu ambaye anaoa kwa sababu ya kutaka kuonyesha watu. Yaani mtu aoa kwamba mbona Abubakar ameoa, kwa nini mimi sioe?
Na mimi nitaoa.
Ndio hawa wanaosema huyu bwana kwamba eti kwa sababu yeye yuko pale nyumbani mke wake akamfanyia jambo, kisha mimi, wewe dawa yako utaiona wewe, mimi nitakuongezea mke. Yaani anaona kwamba wa Tanzania kwamba ana bip, ni mtu wa kubip. Yaani huyu anafanya vitu kwa kuangalia watu, anafanya vitu kwa sababu ya kuona kwamba vitu vya namna hiyo, huyu naye hawezi kudumu.
Sawa sawa.
Lakini ukweli ni kwamba kuoa kuwe na sababu.
Sawa sawa.
Yaani kule kuongeza zaidi ya mke mmoja kuwe na sababu. Kukiwa na sababu, utaishi na wake zako kwa amani na usalama na furaha, kwa sababu utakuwa wewe kila kinachokutokea kuna sababu unaoitizama, na wewe utakuwa hupati tabu ya yale mambo.
Okay, sawa sawa. Nadhani ndugu yetu bin Ali swali lako limeweza kujibiwa kabisa. Huyu mwanamume hafai kabisa. Utamshauri vipi mwanamume mwenye tabia hii? Yaani kitu kidogo nyumbani anasema nitakuongezea mke wewe. Kitu kidogo unamshauri vipi ambaye pengine anatuangalia?
Huyo ataoa mpaka atawamaliza wanawake wote duniani. Kwa sababu sasa ikiwa wewe viatu vyako vimewekwa vibaya, utaongeza mke. Wewe umeudhiwa, umeongeza mke.
Ndio.
Chakula sijui kimechelewa, wewe utaoa wake 100 na hutopata suluhu.
Sawa sawa.
Kwa sababu huwezi kuoa eti kwa sababu mke wako kakukosea kitu fulani. Hiyo haiwezi kwa sababu ya wewe kuoa.
Sawa sawa.
Oa kwa sababu yani unazo sababu zako binafsi zozote. Hata kama bwana, mimi naishi na mke wangu, nimezaa naye, nimefanya, lakini mimi sikinai nafsi yangu. Mimi Allah alivyoniumba, shahawati zangu ni kubwa sana kiasi kwamba mimi mke mmoja hanitoshi. Ni sheria inakukubalia, na ndivyo wanaume tulivyoumbwa. Lakini isiwe kwa sababu haya, huyu amekuudhi utamuolea mwingine, huyu utakayekwenda kumuoa wewe ameshushwa na uzi wa bulbuli, utajuaje kwamba naye hatakuudhi?
Sawa sawa.
Kwa hiyo huyu naye akikuudhi utakwenda kuoa mwingine, na yule watatu akikuudhi utakwenda kuoa wanne, kisha utaanza kuacha uendelee.
Kabisa.
Huwezi kuoa mwanamke kwa sababu yamekuudhi, kwa sababu mlikosana, kwa sababu huwezi kuoa kwa sababu hii.
Itakuwa tabu hiyo kabisa. Subhanallah.
Ziwepo sababu za kimsingi kwamba mimi naoa kwa sababu ya kimsingi. Ukioa kwa sababu, wallahi utaishi na wanawake katika nyumba wala hutokuwa na shida.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, nambari zetu bado ziko wazi, unaweza ukapiga simu na utatupata hewani wakati wowote. Naam, assalamu alaikum.
Halo.
Halo, assalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, tunaongea na nani kutoka wapi ukhti?
Unaongea na Mama Faiza kutoka Ilala Bungoni.
Naam, karibu mama.
Haya, asante. Nina swali langu nataka niulize.
Naam, uwanja ni wako.
Haya, asante. Nilikuwa nauliza hivi, je, katika hawa wanaume wanaoongeza wake, Utakuta mwanamume ana wake wawili watatu, lakini siku anaenda kula huyu mwanamke mwingine ndo anapeleka hela ya kula, matumizi yote. Siku ambayo haendi kulala huko hapeleki kitu. Kwa hiyo mtu hata kama mfano hujafanya biashara mwanamke, inabidi utafute biashara ufanye kwa sababu hiyo.
Ndio.
Je, hizo ndoa za hivyo zinaswihi?
Okay, sawa sawa. Kuna swali lingine Mama Faiza?
Asa na
Kuna swali lingine?
naam.
Kuna swali lingine?
Swali langu ndo hilo tu.
Aya, sawa sawa, litajibiwa sasa hivi.
Haya, inshallah. Asante sana kaka.
Aya, karibu sana.
Naam,
Asante.
Asema unaoa lakini siku ambayo unakwenda ndo unaacha hela za matumizi. Siku ambayo uende atajipanga mwenyewe yule. Je, kwanza ameuliza ndoa kama hii inaswihi, alafu sasa twende kwenye ushauri wa wanaume wenye tabia hizi.
kuswihi kwa ndoa inaswihi.
Ndio.
Mwanamume kutoangalia nyumba, kutokwenda katika nyumba na mifano ya hayo, hii haivunji ndoa.
Sawa sawa.
Ndoa yavunjwa na talaka peke yake. Lakini mwanamume anakuwa amejilimbikizia dhambi, kwa sababu huo ni wajibu wake ambao awe amekwenda, hakwenda, amelala, hakulala, amefika, hakufika, ni lazima aangalie nyumba yake.
Ndio.
Huyu ni mwanamume ambaye hana sifa za kitu. Kwa sababu tulisema mwanzo kwamba mwanamume ambaye anatakiwa aoe zaidi ya mke mmoja lazima awe mwadilifu.
Ndio. Ndio.
Na nikasema kwamba ufafanuzi wa uadilifu ni mrefu sana, lakini shekhe wangu aliniambia lichukue neno fupi sana, hili litakupa maana yote ya uadilifu.
Utu na kitu. Ndio.
Mtu awe na kitu, awe na utu.
Ndio.
Kwa hiyo huyu hana kitu, kwa sababu ikiwa wewe umeoa lazima uwe na kitu, lazima uweze kuangalia, uwahudumie hawa.
Hana kitu.
Huwezi, kwa nini uoe?
Kabisa.
Kwa nini uoe? Wewe huwezi, huna nafasi hiyo.
Kabisa.
Kwa hivyo swala la kwamba wewe huendi kulala kwa mke, hili haliwezi kukufanya wewe usimwangalie mke, haiwezekani. Ni wajibu wako kumwangalia mke wakati wote, hata kama na shekhe, hata ukaoa mtoto wa Baharesa, ana khiari yeye ya kukwambia mume wangu, mimi bwana, usiniletee matumizi katika nyumba, nina nafasi yangu.
Hata kama anafanya biashara. Ndio.
Lakini ni haki yako mwanamume kumtizama mke wako kwa matumizi, kwa malazi, kwa mavazi. Hivi ni vitu vya wajibu wa mwanamume juu ya mke wake. Na mbona maneno haya tunaambiwa wakati wa ndoa? Unajua, mara nyingi sana baadhi ya mashekhe huwa wanawaozesha watu ndoa Kiarabu. Sasa watu wengine wakisikia sikia pale wanaona kama wasomewa dua vile, kisha kaitikia tu naam naam naam. Lakini inapendeza sana watu tuwaozeshe kwa Kiswahili wasikie wanachoambiwa. Hata kama tumezoea sisi msikitini kwetu kuozeshana Kiarabu, okay, tuozeshane Kiarabu, lakini huku mwanzo tumtangulize mtu kumwambia, sababu unaozeshwa ukaambiwa fulani bin fulani, umekubali kumuoa fulani binti fulani kwa mahari mliokubaliana, na kwamba utaishi naye kwa wema na utamtimizia mahitaji yake ya ndani na ya nje kwa mujibu wa sheria na nafasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha.
Ndio.
Umekubali? Ndio, nimekubali. Ni kiapo kile. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndoa ameita ni kiapo kizito.
Kabisa. Kizito, mithaqun ghalidh. Ndio.
Mithaqun ghalidha, ni kiapo kizito sana kile. Umeapa mbele za watu kwamba wewe utamhudumia mwanamke. Kwa hiyo hakuna suala katika Uislamu, hakuna suala la mwanamke kufanya biashara wala kufanya kazi kwa we mwanamume kumlazimisha. Ni yeye mwanamke mwenyewe kwa khiari yake, kwa makubaliano yenu amekubali. Amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya wake zetu, wakarna fi buyutikunna, tulieni majumbani mwenu.
Ndio.
Hii ndio amri.
Sawa sawa.
Wanawake tuwatulize, wakae nyumbani, tuwaangalie. Umekubaliana we na mke wako, mume wangu mimi nimesoma, nafasi yangu mimi niwe waziri katika nchi, niache nikafanye kazi, tutasaidiana sawa. Lakini isiwe bwana we kwa sababu wafanya kazi basi wewe utalipa maji, mimi nitalipa taa. Huo si Uislamu, huo ni uswahauni.
Kwa hivyo lakini ana uwezo wa kusaidia, ana khiari.
Ikiwa mumekubaliana, yani ni jambo hukumlazimisha mke wako, yani amefanya kwa khiari yake, amefanya kwa ridhaa yake, amefanya kwa furaha yake, hata akakuangalia wewe mwanzo mwisho, akakwambia kwamba bwana mume wangu mimi nitaka ukae tu hapa nyumbani, mimi nitaka kuangalie tu wewe, nitakulisha,
Sheikh, watu wanatoa mfano wa Bi Khadija sana katika upande huu, wanasema mbona Bi Khadija alikuwa akimwangalia Mtume? Masala kama haya yapo na yanazungumzwa na vijana kuwa Bi Khadija mbona yeye alimwangalia Mtume, kwa hivyo na sisi hakuna shida mwanamke akifanya kazi akawa analeta nyumbani, yani na ikawa ni wajibu wake yani kitu.
Sawa sawa.
Tukiangalia kwamba Bi Khadija alifanya kazi, tusitizame tu kwa macho ya upande mmoja.
Tayeb.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfanyakazi wa Khadija. Yani yeye alikuwa akifanya kazi, ameajiriwa na Khadija. Kisha Bi Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokwenda wakawa sasa Mtume amemuoa Bi Khadija, ameishi naye Bi Khadija. Bi Khadija alitoa mali yake kwa ajili ya Uislamu akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Kwa hivyo haikuwa kwamba eti wewe kwa sababu mimi nimekuoa si hivi, na wala haikuwa sharti kwamba Mtume akamwambia Bi Khadija kwa sababu wewe una mali mimi nitakuoa, na baada ya kukuoa usifanye kazi yoyote, kaa mimi nitakaa tu wewe unilishe. Hakukuwa na hilo jambo hata siku moja. Hata kama Bi Khadija na mwingine yoyote alimtizama mume wake, na bado narudia ya kwamba mwanamke hakatazwi kumsaidia mume wake, lakini hii isiwe ni wewe mwanamume wampangia yule mwanamke sharti. Suala la kuna vitu viko katika khiari ya mwanamke.
Ndio.
Viko vitu ambavyo mwanamke anapewa khiari. Mwanamke anapewa khiari katika kukusaidia wewe mwanamume, ni khiari yake. Mwanamke anapewa khiari katika zamu za nyumbani. Kwa mfano, Ummu Salama aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mtu mzima. Akamwambia, mimi nataka kunioa nini mzee wa Mungu, hapa nilipo nina watoto haya, kama mimi nakutaka wewe kwa utu uzima wako, nataka hawa watoto niwalee. Sasa Ummu Salama kwa kuwa alijijua yeye ni mtu mzima, akamwambia mume wake, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi bwana, zamu yangu mpe Aisha, usije kulala kwangu, kulala kwa Aisha, kwangu njoo nyumbani, njoo kula hivi, kifika usiku kalale kwa Aisha. Lakini sisi tunapokosea, yani unamwambia mwanamke mimi nitakuoa, lakini bwana nakwambia kwa masharti, na kuoa mimi sitaki mke wangu ajue, na kuoa bwana itakuwa mimi naja. Sasa wewe ndio unampangia mke masharti, mimi nakuoa wewe wafanya kazi, mimi nakuoa bwana, lakini sharti langu bwana, wewe utanisaidia nyumba, wewe utafanya hivi, wewe utawaangalia watoto. Huwezi kumpangia mwanamke masharti, afanye hichi kitu kwa khiari yake. Yani mwenyewe ameridhika, mume wangu bwana, wewe nioe, mimi nina shughuli yangu, wala usiwe tabu ya kutafuta nyumba, mimi nyumba ninayo. Kabla hujanioa nilikuwa mimi nikikodisha hii nyumba. Kwa hiyo mimi tutaendelea.
Lakini Sheikh, katika hapo ikiwa mwanamume ndo anayetoa ruhusa, si mwanamume ndo anatoa ruhusa ya kufanya kazi.
Ndio.
Ikiwa mwanamume atamwambia mimi nimekuruhusu kufanya kazi, kule kuruhusu ufanye kazi ni ulete tusaidiane, kwa hivyo mshahara wako ulete hapa nyumbani.
Sawa. Ndio. Hakuna sharti hilo.
Si mimi ndo nimetoa ruhusa kama mwanamume.
Umetoa ruhusa ya kufanya kazi, lakini hujatoa ruhusa ya kuchukua chake kikawa chako.
Kwa hivyo haki nayo pia kumwambia basi kama huleti usifanye kazi, itakuwa mwanamume ukosea.
Swala la wewe kumkataza mke wako kwamba kutokufanya kazi, haya sasa ni makubaliano yanaanza pale mwanzo, sio kwa sababu yeye hataki kukuletea. Unayo khiari ya mwanamume kwamba bwana, mimi nakuoa usifanye kazi, nitakuangalia kila unachokitaka bwana, mimi na mama yeye na mama yako nitamwangalia, na baba yako nitamwangalia mimi, lakini usifanye kazi.
Nitakuangalia kila kitu.
Hii makubaliano yawepo mwanzo. Lakini watu wanapokosea, yani watu wanaangalia advantage kwamba mwanamke mwenye kazi yake, mwanamke mwenye biashara yake, huyu ndio wa kuoa kwa sababu mimi nitadandia hapo. Hapa ndio tunapokosea sisi.
Ndio. Sawa sawa, tupokee simu moja Sheikh ya mwisho alafu tumalize kipindi chetu. Naam, assalamu alaikum.
Waalaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, Bin Ali karejea tena, kuna jambo kanigusa shekhe hapo,
Ah, sawa. Naam bin Ali.
kanigusa mashallah. Baadhi wengi ya wanaume huwafanya wake zao kama punda kwa maruhubi,
Kama punda.
yaani kama punda maruhubi, kwa sababu wengi hawataki kusaidia majumbani.
Ndio.
Mke hajisikii pengine hata kupika, basi yeye alazimishwa tu, hata kufua alazimishwa. Shekhe, tunaomba utuweke katika mtandao mzuri hapa, kila mmoja wenye tabia kama hizi uwaeleze, je, ni sheria ipi inayomsukuma mume lazima mkewe ampikie, lazima amfulie, lazima afanye hichi, hali ya kuwa ni kukusaidia. Sasa hili huwa tu wengine wakija kututembelea majumbani ya kukuta labda pengine wakuna nazi, wafua nguo za mke na watoto wako, aona kama vile wewe umewekwa kiganjani. Sasa hebu tusaidie shekhe, mke unapooa nyumbani
Aona kama vile umefanywa zezeta yani.
Yani wewe unaonekana wewe ni zezeta, hali ya kuwa wewe pale sasa inatakiwa umsaidie yule mke ajisikie raha, hata siku umesafiri wiki moja wiki mbili akukumbuke.
Kabisa.
Lakini wengi wao sasa hivi akiambiwa na mke, bana, mume wangu leo kwa sababu huendi kazini, hebu fanya basi usafi wa nyumba, piga deki, osha vyombo, fanya hivi, aonekana kwamba hata umenioa wewe sasa. Hebu tueleze shekhe wangu, tupe fatwa baadhi ya wanaume wenye tabia kama hizi.
Shukran sana, shukran sana.
Asante sana.
Bin Ali bana, utatuletea tabu Bin Ali wewe bana. Kuhusu sio, umemwelewa nadhani wanaume kusaidia majumbani. Na hii imekuwa ni kawaida, yani mwanamume akionekana anasaidia katika kazi za nyumbani anaonekana amerogwa, anaonekana labda amekaliwa kichwani, sio mwanamume wa kisawasawa ambaye anaweza akasaidia kwenye kuosha vyombo, kupika, sijui kufanya nini. Masala kama haya, ili Sheikh unalizungumzia vipi kwa haraka haraka, sababu ametoka nje ya mada.
Ni kwa sababu watu hawataki kuzisoma haki za ndoa. Katika kitabu cha mwanachuoni Saad bin Riyadhi kutoka Masri ameziorodhesha haki 34 za mwanamume kumfanyia mke wake, na katika moja ya haki aliyoiweka pale ni kumsaidia mke wake.
Ndio. Ndio.
Na hii haki hii ameiweka kwa kutumia aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wafanyiwe wao wanawake kwanza kile ambacho sisi wanaume twapenda tufanyiwe na wao katika mambo mazuri.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo basi, ikiwa kama kuna mtu atakayekuwa alikuwa amerogwa, kama kuna mtu atakayekuwa huyu alikuwa labda yeye amelimbwata, atakuwa wa kwanza alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Kwa sababu siku moja maswahaba walifunga safari wakaenda kwa Bi Aisha, wakamuuliza, ya Aisha, sisi twamjua mtume wetu anavyotusomesha, anavyotuswalisha, tunavyopiga jihadi, anavyoamiliana na watu huku mitaani, lakini sisi hatumjui huku nyumbani.
Ni kweli.
Tueleze habari za huku nyumbani ni vipi? Aisha radhiallahu anha akawaambia, ni tofauti na mnavyofikiria nyinyi kabisa. Tena akaambia, mume wetu sisi anapokuja nyumbani, akiingia nyumbani, akikuta mtu ana kazi ya kukata nyama, anamwambia basi we sasa nenda kaoge, kapumzike, kaswali, kafanya hivi. Anachukua mwenyewe kisu anakata na mkono wake. Akimkuta mtu anapika, anaingia ye mwenyewe akapika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akimkuta Bi Aisha radhiallahu anha anasema, sisi tulikuwa hatujui kushona nguo wala viatu vyetu. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anashona nguo za wake zake kwa mkono wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ni mbora wa viumbe, na hili ametangaziwa wazi na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni mbora wa viumbe. Mbora wa viumbe, unaingia nyumbani kwake unamkuta amechukua uzi na sindano. Zamani hakuna cherehani, amechukua dera la mkewe anashona nguo ya mke wake. Lakini leo sisi tukifanya, huu ni uswahauni tu unaotusumbua kuona kwamba kumsaidia mke wako utakuwa wafanya makosa. Ikiwa Allah amekujalia unao uwezo, umemwekea madada, umemwekea sio wafanyakazi wa kumsaidia, fabihi wa neema, si lazima we ufanye, lakini huna nafasi, ni lazima wanaume tuwasaidie wake zetu, kwa sababu hawakuja nyumbani, wao ni watumishi. Mwanamke kazi aliyoletewa nayo nyumbani ni moja tu, ya kukupa wewe utulivu peke yake.
Sawa sawa.
Hii ndiyo kazi ambayo Allah amemtangazia mwanamke. Allah amezungumzia wazi wazi kwamba mwanamke ameletwa kwa mwanamume ili ampe utulivu,
Okay.
litaskunu ilaiha, ili aweze kukupa utulivu. Sasa mtu huyu unayemfulisha, ukamfagilisha, ukamtandikisha, akalima, akakata kuni, akachota, huyu atakupa utulivu saa ngapi? Ye mwenyewe akifika nyumbani taabani roho yake, utulivu huo utaupata? Ndio pale unapomtia ila ukatoka ukaenda yule unayekwenda mtafuta wewe ukamsifu, huyu amekaa tu atia rangi za kucha, atia lipstick, hafanyi kazi. Wewe ukifika tena wakati waenda, baby vipi nikuleteni, alete chips na hivi, wabeba ukampelekea. Huyu aliyekuwa huku nyumbani yeye apike, atandike, afue, afagie, afanye hivi, kisha ukifika mimi bwana basi tu ule naishi naye vivu kama nini. Ukifika hebu weka siku moja nyumbani, anza. Wallahi mimi nakwambia kazi wanazozifanya wake zetu hatuwezi kuzifanya.
Kabisa, kabisa.
Yaani mwanamke anaamka kutoka asubuhi, anahudumia nyumba, anahudumia watoto, anakaa na kushughulikia wewe. Akikaa saa zote yeye mawazo yake yako kwako. Hii chumvi imekuwa sawa, sukari iko sawa, hamu yote imempata yeye, atakaone. Unakwenda, unatoka nyumbani, ukirudi ukuta kitanda kimegeuzwa.
Ikiwa kimeelekea huku, sasa kimeelekezwa huku. Yani yote hii anaona ukiingia wewe ufurahi, ukiingia wewe uone raha. Yani fikira zake ziko, kisha wewe mtu huyu hutaki kumsaidia, wataka nini wewe?
Subhanallah.
Kwa hiyo utakuwa wafanya makosa, kwa sababu tumeambiwa waashiruhunna bil maarufi, tuishi nao kwa wema.
Sawa sawa. Kuna swali hapa la mwisho. Ndugu yetu anasema assalamu alaikum Sheikh, mimi nauliza kama nina wake wawili, mmoja anaishi Tanzania, mwingine anaishi Kongo. Je, nitafanyaje uadilifu katika hili?
Utafanya uadilifu kwa sababu si umechukua commitment kwamba mimi nimemuoa mwanamke yuko Kongo na mwingine yuko Tanzania.
Yuko Tanzania ndio.
Maanake watakiwa Kongo uende na Tanzania uende, uwepo kote kote.
Na kazi yupo Tanzania Sheikh.
Na sawa, ulimuoa kwa ajili ya nini? Mimi pia nina kazi Tanzania na nina mke nje ya Tanzania na naenda. Si nimekubali kuchukua ndio, si umekubali?
Inabidi ufunge safari uende.
Si ulipomuoa ulimuoa ukijua huyu ni mke ana haki zake, lazima umpe haki zake. Yaweza kuwa mkawa mnakubaliana. Kwa mfano, mimi bwana nina mke Kenya, mimi naishi Tanzania, nimemuona, nimempenda, nimemtaka, tumekubaliana. Lakini nimemwambia bwana, mimi kuja hapa Mombasa au labda Nairobi siku 15, nirudi Tanzania siku 15, shughuli zangu zilivyo ni ngumu sana. Lakini naweza mimi nikaja kila mwezi wiki mara moja katika mwezi, na akawa mwanamke amelikubali lile, sio kumforce, sio kumpangia masharti, ni kumweleza kabla, na kupenda na kutaka, niko tayari na wewe, lakini kuja kwangu hapa itakuwa mtihani kutokana na shughuli zangu. Akakwambia mume wangu, mimi sina shida, mimi ukija kwangu bwana wiki moja mimi nitaridhika na nitafurahi. Hili halikatazwi na sheria. Kama nilivyotoa mfano wa Ummu Salama, kwa khiari yake alimwambia Mtume kalale kwa Bi Aisha. Kwa ikiwa yule mke wako aliyoko Kongo mwenyewe kwa khiari yake, mwenyewe kwa furaha yake amekupenda na amekubali, we njoo hapa kila miezi miwili mara moja, njoo kila miezi mitatu, ameridhika, sheria inakuruhusu. Lakini sio umuoe halafu umdhalilishe kisha umwache huko Kongo, humjulii la kheri wala la shari. Wallahi utakwenda fufuliwa kwa Allah ukitembea upande upande.
Sawa sawa, shukran sana Sheikh wangu kwa hili. Naona muda umetuishia hapa, lakini mambo ni mengi ya kuzungumza. Nikushukuru sana kwa hilo. Nasaha ya mwisho kwa watazamaji wetu wanaume ambao wanataka kuliendea hili swala la kuongeza mke.
Mimi nawahusia wanaume wenzangu sana, na narudia kusema kwamba sio kila mwanamume anastahiki kuoa zaidi ya mke mmoja. Kila mwanamume ambaye anaona kwamba anataka kufanya kama fashion kuongeza mke, anataka kujaribu hivi vitu havijaribiwi. Jipime sana katika mambo mawili, utu na kitu.
Sawa sawa.
Ukijiona unacho kitu, kwa maana utaweza kuwahudumia. Ukijiona unao utu, kwa maana utaweza kuwahudumia ndani na nje, basi oa hata wanne. Lakini ukiona huwezi kumtimizia hata mmoja, usijitie katika dhima ambalo kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuulizwa na utakuwa washindwa kulijibu. Kuhusu wanawake, mimi nataka niwaambie maneno machache sana. Wanawake wengi sana ambao baadhi yao waume zao ni waadilifu, waume zao wanao nafasi ya kiuwezo, waume zao wanao nafasi ya kuwatumizia ndani, lakini wanakwenda mtu akatia paka kiapo, mimi bwana ukioa utaniacha, mimi ukifanya hivi utafanya hivi. Huyu amuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala na ajue kwamba hili ni jambo ambalo Allah mwenyewe ndo ameliweka, na ameliweka kwa kujua wanaume wakoje. Utakataa kumpeleka mtu kwenye kheri, utampeleka kwenye shari. Kuna kitu mimi napenda kuwaambia wanawake, unaonaje wewe ujue kwamba huyu mume wangu anakuja kwangu, anakwenda kwa mwenzangu, au we unyonyorewe nyonyorewe muda wako ambao sasa mwanamume umemkatalia, umejifanya we ni mkali, hutaki aoe, halafu huyu mwanamume aje nyumbani saa 6 za usiku, saa 7 za usiku, ashinda kule. Akija amechoka, apanda kitanda akilala. Wewe umekuwa walala na gogo ukiamka nalo, walala na gogo ukiamka nalo. Ukijiona wewe umepata, kumbe umepatikana. Yule mwenzako kule kuanzia saa 12 mtu yuko kule amaliza shida zake. Kwa hivyo pia wanawake kidogo wawe laini kwa yule mtu ambaye atajua mume wangu mimi aweza kufanya jambo hili na ametaka kufanya jambo hili, basi kidogo wawe wepesi ili wasitupeleke kwenda kufanya mambo mabaya.
Sawa sawa. Sawa sawa, shukran sana Sheikh Amana, nakushukuru kwa kuja. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mima yastamiuna alqaula fayattabiuna ahsana. Nilikwambia pale mwanzo nisikilize kwa masikio ya moyoni, wala sio kwa masikio haya yanayosikia kikawaida. Kwa hivyo nadhani ujumbe umefika kwa wanaume.
Sifa ni mbili ambazo Sheikh amezitoa za uadilifu, utu na kitu. Jipime, unaweza sawa, uwezi kaa mbali na jambo hili. Huyo huyo mmoja ambaye ndio hofu ambayo Allah ameitaja katika Quran. Hadi Alhamisi ijayo, nikutakia usiku mwanana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.